Katikati ya Koko.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania? Mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa wa dhati katika sakafu ya moyo wangu katika kipindi adhimu kabisa cha Katikati ya Koko. Kipindi kimekuja kuleta mageuzi ya mahusiano, mapenzi, malezi ya familia. Kuna zile ndoa chakavu, ndoa zenye kutu, ndoa zilizofubaa. Hapa hapa tunazipiga msasa. Na kipindi hiki sio cha mahojiano. Kipindi hiki ni cha mazungumzo ya kifamilia. Na leo sintokuwa peke yangu, niko na Bi Subira Kibiga. Bi Subira, karibu.
Asante sana.
Bi Subira umefunga safari, umetokea mbali sana Kigamboni.
Haswa nimevuka na boti.
Hayo ni mapenzi ya dhati. Bi Subira, kama ulivyofika umeona mandhari ya kipindi chetu kimeashiria jambo fulani, kaona umetabasamu kwa mbali. Bi Subira, maisha ya mapenzi au maisha ya ndoa, maisha ya malezi yamekuwa yana changamoto nyingi sana. Ndoa zimekuwa hazidumu, watoto wetu wanakuwa wanaharibika, wanaenda hovyo, mahusiano yamekuwa hayadumu. Bi Subira, wewe kama mama ambaye unatetea haki, umesema haki ya kwanza unaitetea haki yako mwenyewe, alafu unatetea haki za akina mama na watoto.
Naam. Naam.
Bi Subira, haya masuala unayazungumziaje kama mama?
Asante sana mtangazaji, lakini naomba unipe fursa kidogo nijitambulishe kwa kina.
Naam. Naam.
Asalamu alaikum mlokuwa varandani. Leo mimi niko hapa studio ya ndani. Hali zetu hatujambo, tunamshukuru Rabani.
Huruma.
Ntawapa jina langu mlikariri jamani. Naitwa Subira Kibiga maarufu Mtaka Sifa.
Be.
Natokea Kigamboni wala sina sipigwi na mshipa.
Be.
Tawapa dondoo kidogo, mapenzi ni kitu gani?
Asante. Jamani, Bi Subira ameona ametupa dondoo mapenzi, anataka kutupa dondoo mapenzi ni kitu gani? Bi Subira, tuanzie hapo hapo kwenye mapenzi. Mapenzi ni kitu gani?
Insha Allah. Mapenzi ni mambo fulani ya kujisikia wewe unampenda fulani au unamchagua fulani.
Naam.
Na kupenda kuna mara mbili mara tatu.
Naam.
Kuna kupenda unampenda tu kama mwanangu, kama mimi mtu mzima. Naweza nikampenda kaka Zakaria, nikampenda kama mwanangu kutokana na heshima yake, adabu yake, mavazi yake.
Abe. Naam. Naam.
Nikasema nakupenda mwanangu kutokana na tabia yake.
Ni kweli.
Lakini kuna ile kupenda ya kuingia katika moyo sasa, ya kutaka kuleta mabadiliko ya katika mahusiano.
Be. Kuna mabadiliko kumbe.
Kuna mabadiliko katika moyo. Inakuja sasa ile penda ya kawaida, inakuja mabadiliko kwamba mimi napenda nikae naye labda kufanya jambo fulani lile ambalo la siri watu wote wanafanya.
Naam.
Hiyo sasa ndio kupenda. Sasa ukishapenda hivyo ndo pale inapokuja aidha mimi aidha mwenyewe Zakaria ataniambia mama, mimi vivyo nimekupenda, lakini na yeye ndo katika yale mawili ananipenda kwa lipi? Anaweza kunipenda kwa kufanya suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba anataka kunioa.
Kwa maana ya kuoa.
Sasa mimi ndo na hiari yangu kumwambia, mbona wewe mtoto mdogo? Hapana, hili jambo limeanza kufanywa zamani kabla mimi na wewe na waliokuja. Kwa hiyo hili mimi ninaweza kulifanya hivyo.
Naam.
Basi nikakubali, tukafanya hilo penzi ambalo sasa la kupendana.
Kwa hiyo ndo sunna ya Bwana Mtume.
Ndo suna Bwana Mtume. Bwana Mtume alioa mtu mzima alichazaa, lakini kwa karama zake na karama za yule kiongozi, basi alirudi yeye mwari na yule alikuwa ni wote walikuwa bikra. Muhammad alikuwa bikra sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija alikuwa bikra.
Bikra.
Hapo sasa.
Kwa maana hiyo Bi Subira, kwa hiyo mtoto mdogo kumuoa mtu mzima inaswihi kabisa.
Kabisa, hata ina sasa tena inapendeza, yani raha yake tupu. Kama ulivyoona jiko limekufa kati ya mkaa ukawacha na moto.
Jamani, leo kuna habari nzito hapa. Bi Subira leo amekuja na habari nzito. Bi Subira.
Naam.
Maanake kumekuwa na sintofahamu. Watu wazima sasa hivi wamekuwa wanasemwa kwa ajili ya kutoka na watoto wadogo. Yaani kuna mara mbili, kuna kutoka na kuolewa. Kwa hiyo wewe unachoshawishi watu waolewe, sio watembee na watoto wadogo.
Sio waolewe.
So watembee.
Watu kama hawakuolewa ndio vile tunashutumiwa kwamba tunachokifanya sio kizuri.
Naam.
Lakini kama atamuoa basi itakuwa ni halali yake, kwa sababu haanzi yeye, kaanza kiongozi wetu kwa sisi wenye imani hiyo. Ndio alikuwa ameanza. Na hilo jambo linaendelea, lakini mila na desturi ikaja ikapindua. Ikawa sasa zee lilochoka haliwezi chochote, linataka kuona kwamba sasa karibu nitakufa sasa hivi, ndio kuozeshwa mwana. Na hizi mila na desturi kuja kubadilishwa sisi wenyewe kwamba mzee
Majirani huku.
Atulie pembeni asikilize kwa makini.
Bi Subira leo ananipa raha. Ehe.
Kwa hiyo kumuoa yule mtoto au mtoto yule kumuoa mtu mzima, mila na desturi ndio ilikuja ikageuza.
Ikageuza
Ikageuza kwamba hasa kwa machifu lazima ape mtoto mdogo, hata akifariki ape mtoto mdogo azikwe naye. Ukaingia unyanyasaji hapo na udhalilishaji.
Ndio, hapo ulikuwa na unyanyasaji sasa.
Huo ni unyanyasaji na ukatili vile vile, sababu mtu na roho yake na yeye anategemea kwenye ndoto zake, unakwenda kumzika na kiumbe wake. Lakini pale baadaye tumeondoka kwenye makosa hayo katika kuhabarishana.
Naam.
Bado haitoshi, ilikuwa kwamba pengine ana pesa, hilo zee pengine ina pesa, pumzi zishaisha mpaka zivute la kiume hilo.
Zee la kiume sasa hilo.
Na sisi wenyewe ndo tulikuwa tumefurahia wazazi, kwa sababu pengine ana ming'ombe, anaitwa sijui tajiri ng'ombe, pengine sijui anaitwa ana mishamba na tafarani zote. Kwa hiyo mtoto anapelekwa pengine ana miaka 13, mtoto mdogo haelewi ladha yenyewe ugali ni kitu gani, anasikia tu ugali, lakini akila sikii ladha.
Anapelekwa. Kwa sababu bado mtoto.
Bado mtoto havijakuja vile viashiria,
Jabari, Bi Subira amemaanisha hapo. Bi Subira amemaanisha hapo. Si tunaelewana? Mtoto yule anapokuwa mdogo kumbe hasikii ladha ya ugali, hasikii ladha ya mchuzi.
asikii ladha ya ugali, asikii wala haelewi.
Kumbe kuna umri, kumbe kuna hao watoto wadogo.
Kuna umri.
Bi Subira, kipepeo chako kiko wapi? Chukua ujipepee kipepeo hicho hapo hicho.
Kwa umri inakuwa kwa umri ndo unasikia kwamba anajisikia ile raha
Mimi nasikia joto. Bi Subira, hivi ni umri gani ambao unastahili mtoto wa kike anapoenda kwa mumewe ajisikie?
kuanzia miaka 20.
Kuanzia miaka 20.
Kwa mbali kama hapa na feri.
Be?
Kama hapa na feri kwa mbali.
Jamani, majirani huku. Kwa mbali hapa na feri.
Kwa mbali hapa na feri anajisikia.
Sasa kwa nini isiongezwe ikafika hata 30 yeye akasikia ladha kabisa?
Hapana, akifika 30 anatakiwa awe na watoto wawili au watatu. Inakuwa sasa pale ndio iko katikati katika ile nchimchi kama walivyosema binadamu wengine, katikati ya sherehe miaka 38.
Allahu akbar. Miaka 30 ndo anasikia.
Kwa sababu akifika 45 stop kuzaa.
Anakula starehe tu sasa.
Anakuwa ile starehe tena na mambo kusomesha mambo katika ulezi ile katika tena bado mimi ninazaa.
Kwa hiyo Bi Subira, muda wa kuzaa ni kuanzia 30 mpaka 45 mwisho.
Mpaka 45 hapa imekuwa sahihi ya mwisho, au 25, ukiwahi sana 25.
Mwisho. Au umeacha kuzaa au ndo uanze?
Ndio unaanza ile kuzaa hiyo. Kwa sababu unajitambua.
Kwa hiyo watoto
Kwanza ladha unaisikia. Pili unajisikia sahamu, leo nataka kufanya kula ugali fulani, kama wa muhogo au unataka ugali wa dona, unajisikia. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaomba ile.
Kumbe kuna wengine huwa hawaombi kwa sababu hawajui ladha.
Hawajui ladha watoto wadogo, wanajionea tu kama kawaida, anaona karaha, lakini pole pole hivyo hivyo ndo anajisikia mpaka inakuja kukasa kutulia. Anasikia kumbe huu utakuwa mbega muhogo huu, au utakuwa labda nani Cosmas.
Au watu wataka wasema muhogo wa kirare au kibanda meno.
Lakini sasa kwa miaka 13 kama utapewa ule muhogo huwezi kupata ladha yake. Utakula tu muhogo wala chai yenyewe hujui.
Majirani huku leo ninaye Bi Subira Kibiga, leo anayatupa maneno, naomba tuelewane.
Maarufu mtakasifa.
Maarufu mtakasifu. Jamani majirani huku, Bi Subira twenzetu. Kumbe watoto wanawahi. Maana utaona mtoto wa miaka 15, 16, 17, kumbe ni kuanzia 25 hata 20.
Wanawahi kabisa. 25 hata 20.
20 tumesema ni hapa na feri mbali.
Ni hapa kwa mbali ndo inaanzia.
Bi Subira, turudi hapo hapo, tukae hapo hapo katika mahusiano na Bi Subira, kwa nini ndoa zinavunjika sana sasa hivi?
Umeona? Kuvunjika kwa ndoa, ndoa nyingi ni za kihuni.
Za kihuni.
Tukisema kihuni kwamba hazifati sheria.
Hazifuati sheria kama
Kama vile sasa mara nyingi sasa hivi wanapendana wenyewe. Kampenda barabarani hapo mtaa Kongo. Umeona?
Naam.
Sasa mjui kama mgonjwa fahamu aliugua miaka mingapi?
Be?
Hamjui kama yule.
Majirani huku. Ehe. Hamjui kama mgonjwa wa fahamu aliugua.
Hamjui kama mgonjwa fahamu. Kati ya vitu vyote mipoda, mirangi na nini vile vile vurumai, basi ndo kama hivyo. Poa poa. Na kweli imepoa. Hapo hapo wamekuwa wepesi mno.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa yule anataka kupeleka mpaka nyumbani habari zile. Lakini tumetumwa sisi kwamba tuangalie familia ya yule msichana au yule mvulana, wana tabia gani, wanakaa wapi, wana mazingira gani ya kwao.
Ni kweli. Naam.
Sasa ukipata vitu hivi vyote, uje katika tabia ya mazingira ya yule mtoto, ana heshima na adabu.
Naam.
Zamani sisi watumwa wazee wetu wanatumwa, pengine hapa na kibada, anakwenda kukaa pale, atajifanya yeye mzuri, jirani kampeleka ili nini, anatumia na yule ndo anatumwa sasa, kalete hiki, kalete hiki, hata namna kwenda kuangalia uchumba baadaye inakuwa hivyo hivyo.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Subira kalete hiki, anaangalia vitu nyuma. Subira kalete hiki, kaangalia, anaangalia mwendo.
Be?
Subira Kaleta hivi na hivi, anaangalia namna gani anapokea kauli ya wazazi wake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa hapa ndo inapoanza ndoa yenye adabu na heshima yake na itakaa.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna vipengele vile vile vya kuvifuata. Mwanangu ndo ushaposwa kuwa mkubwa. Umekiona hiki, umekiona hivi, mafundo yanaendelea kutokana na majirani na wazazi na watu wengine. Shangazi yuko pale, mjomba. Hivi inakwenda mpaka inakubalika ile posa.
Ni kweli.
Wanaikalia kikao kama sisi Wazaramo tunakalia kikao. Mmekubali, mkubali. Zamani wadogo sisi hatuulizwi.
Ni kweli.
Nyinyi tu wazazi ndio mtakaona zile mandhari ya wale watu, mtakubaliana nao. Lakini yule haulizwi. Kuulizwa kwake kama zai tukacheka, sawa kanuna, sawa atakwenda kwa mume na kweli akienda ataishi, doma inadumu.
Ndoa zinadumu.
Kwa sababu kila kama vile siku za zile za maandalizi ya ndoa pana maneno yanazungumzwa. Maandalizi yale ya kumtayarisha kwamba mume ni nani, heshima yako inatakiwa uwe vipi, hatimaye mpaka anakuja kupata mtoto, hatimaye mpaka wa kwanza wa pili, bado anakuwa na wasaidizi wa ile ndoa.
Ni kweli.
Sasa leo wasaidizi wako wapi? Akishaoa pale huyo mna wanambizana, mimi kutoka pale hata sitaki, bora ndio kapange. Analianza hilo hapo sasa.
Mke kuolewa tena
Sasa pale wanakulinda. Haji mwanamke mwingine pale tofauti ya yule yule ndio nani uliomleta wewe Athman? Usituletee balaa hapa.
Ni kweli, wazazi hao.
Analindwa wazazi hao. Lakini sasa hivi ulinzi hamna, wanataka wakae peke yao.
Ni kweli. Mtu yani akae na mumewe.
Enda mumewe tu.
Si uchoyo ule Bi Subira.
Uchoyo na roho mbaya na ujinga. Una ujinga. Sasa ule ujinga wao ndio maana ndoa haziishi.
Ni kweli.
Kwa sababu hata kumtetea hana.
Hakuna.
Wapi mahakama hauna tabu na sheria.
Be?
Ushakwenda mahakamani wewe mwenyewe umelitafuta kesi.
Ni kweli.
Mwanasheria unayo hela kumpa akutetee?
Huna, huna.
Ndio hayo sasa Hapo Shukrani sana.
Na wanasheria ndio wale wazazi. Asante Bi Subira. Bi Subira.
Naam.
Sasa hivi tumekuwa na makungwi wengi. Kuna kungwi mmoja kama wiki mbili tatu nilimsikia anajinasibu. Anasema mwanamke anapokuwa kwa mumeo ni kama kuku.
Ndio.
Yaani kuku yule unapokuwa kwa mumeo akuchinja anavyotaka. Akutumia anavyotaka.
Okay.
Yaani afanye anachotaka kwa mkewe.
Huyo anapoteza watu.
Be?
Huyo anapoteza watu na anapoteza ndoa.
Hebu nataka uongee naye.
Haiendi namna hivyo. Ndio hayo ndio kwa nimekuhadithia kwanza. Ndoa ina mfumo wake mpaka inafikia pale namna gani inadumu.
Ni kweli.
Na ndio hii kuna kuta kama sisi wenye imani hii kwamba anapotaka kwenda kuposa mke wa pili, hana tafadhali nyumbani, hana please please nyumbani, hana chochote chochote, hasa kwa sasa hivi. Lakini mimi nawalaumu, haiwezekani hata ukiwa na wawili kitakuongeza watatu, sababu ruhusa mmepewa. Kaoe wawili, watatu, wane, ukishindwa kama kumhifadhi mtoto wa yatima, basi oa mmoja. Sasa kuoa wewe unashindwa vipi kumrahabishi huyo aliyekuwa mmoja?
Ni kweli.
Mndako ukafanikiwa ukaenda ukaposa, pengine ndio atakuwa msaidizi wako kukusimamia ndoa yako.
Ni kweli.
Lakini wao hawawezi, wanasema kama alivyosema wewe mwenzetu, wewe tu kama kuku wa kienyeji tena. Maanake wa bloyo utaua, lakini wa kienyeji kimbiza, chinja, weka pale, basi wewe anataka ataka ataka.
Utaua.
Hapana. Narudi kwa wasanii wasanii walisema mke wa awali ni wewe Aziza, tumetoka mbali usije nichagiza.
Asante.
Naomba kubali nitokueleza. Naomba kubali nitokueleza. Naoa wa pili mke naongeza. Beti zilikwenda hivyo mpaka mwanamke akasema basi nenda kaoe, lakini usije kunibadilikia.
Ni kweli.
Tukae tupendeze. Ndoa iliolewa.
Ni kweli.
Watu wanakaa mpaka watu wane.
Ni kweli.
Hawababaiki na ndoa zao.
Na wanakaa nyumba moja.
Kwa sababu kwanza wamekisoma kitabu wakakielewa, wakasoma mila na desturi wakaelewa. Kwa hiyo unakuta huyu na vile vile mwanamume anayaweza kweli, ameamua kuoa wane. Atajenga nyumba mbalimbali au atagawa vyumba mbalimbali.
Naam.
Mazingira yatapanga kama yalivyo. Tumewakuta watu wanakaa wanne wanne, watatu watatu, wawili wawili na wanashirikiana. Lakini sasa leo ukiwenza ni uhasama, ni uchawi, ni ngumi, ni kutafutana, wanatiliana sumu.
Uadui, ni uadui.
Inakuwaje nyinyi mkoane alafu mnatiliana sumu nyewe kwa wenyewe? Yule na muhogo wake mmoja na iko peke yake. Heshi hadha, mnashindwa nyinyi.
Abe.
Ala.
Bi Subira, hebu rudia hapo. Rudia hapo.
Hapo.
Rudia hapo hapo.
Wao wako wane. Hivi nyinyi mkiwa wane si mnakuwa mna nguvu kwa kumpiga mtu mmoja?
Wako wanne.
Iwaje tena mnapigana nyewe kwa wenyewe kwa wenyewe? Yeye alianzisha ugomvi katulia. Na kitu chenyewe mnachogombea kimoja. Na hicho chenyewe mko wane, atakwenda kumpa watano kwa siri pia nyinyi hamjui nyewe mnatiliana sumu. Heshi hadha, lazima tukae tufikiri kama wanawake.
Asante Bi Subira. Jamani, wenye masikio na wenye macho wanaelewa. Bi Subira, tunarudi kwenye matumizi ya mke.
Matumizi yale ya faragha ya mke pale nilishindwa namna ya kuliainisha. Tunaambiwa ni kweli mwanamke ni shamba atumiwe inavyotaki, yani mwanaume ni mwanamke ni shamba la mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atumie anavyotaka kwa staili yoyote ile, sehemu yoyote ile. Ni sahihi?
Si sahihi.
Si sahihi eh? Sasa
Na hawa wanaotumia maneno hayo, hebu tufanyeni utafiti kwanza. Kasoma darasa gani? Shehe wake ni nani? Imamu wake nani? Ustazi wake nani? Au ustazat. Wapi alikopata hayo?
Maanake unasema sheria ya dini ndio inavyosema.
Ndio, hapana. Hajaingia huyo chuoni. Umeona eh?
Kwa hiyo kuna mipaka.
Rejea tena chuoni ndugu, wacha kujigamba. Anasema hivyo makamu faki. Anasema nenda chuoni ukarudie tena, wewe hujui kusoma.
Usiwapotoshe watu.
Kama unajua usiwapotoshe. Sasa nakwambia samahani na waomba radhi watu wengine. Sije nitaje kabila au vipi, lakini naogopa. Kutaja kabila naweza nikafuatwa hata usiku.
Usitaje kabila ya mtu.
Umeona eh? Lakini kuna makabila fulani hawana mila na desturi hizo. Sasa na yeye anakuja kuwa somo. Tena ananunuliwa kwa hapa mjini. Anakuja kuwa kungwi. Tena ananunuliwa hapa mjini.
Sana, sana. Anakuja kuwa nyakanga.
Anakuja kuwa somwa. Tena ananunuliwa hapa mjini. Ana unyikanga gani? Watu kuta sasa hivi wana lotion ya kupaka zako kwa mazaa mazaamika. Kila kitu kinaondoka. Inabakia ngozi tupu. Sasa wewe unakwenda unyikanga wapi? Na nyikanga paka hapo vitu vile vitu havipati.
Ni kweli.
Anavitoa huku anakuelezea nini maana ya kufanya hivi. Sasa maana yeye hana, anakuwaje nyikanga? Anakuwaje kungwi?
Wanapotosha watu.
Wanapotosha wajinga wenzi wao, mimi hawezi kunipotosha.
Watu kizazi cha sasa hivi kinapotea kwa sababu yale ambayo masomo na manyakanga na makungu wanasema wanafata. Ndio maana wanasema eti kuku unaweza unamchinjia hata huku inaswihi, chochote unachotaka umfanyie mume wako umfanyie.
Wanajivuruga. Hapana, hapana.
Kwa hiyo ule ni upotoshaji Bi Subira. Watu wanapata.
Tumetoka kwenye hidaya ya upepo. Unafikiri ni lipi? Ya kupotosha mambo.
Ni kweli.
Tumetoka kwenye mafuriko. Tope zinakwenda yenyewe bila mvua.
Ni kweli.
Hebu niambie.
Kwa ajili ya kupotosha mambo.
Kwa ajili ya kupotosha mambo. Sasa hawa watu hivi, hii ukusikia wewe mpaka kungwi, ina maana una fani yako ya ukungwi.
Ni kweli.
Unaelewa ukungwi maana gani?
Ni kweli.
Huyo anajifundisha ukungwi, ukimuuliza maana mimi wanawasikia kwenye vyombo.
Unawasikiaga eh?
Nawasikia. Nawasikia, nawaona kwenye TV.
Unashangaa.
Namwambia sasa inakuwaje? Kama ili swala la kwetu sisi Wazaramo ya mafiga matatu. Mafiga matatu Wazaramo hilo wanalitumia sana.
Bi Subira hapo hapo. Bi Subira hapo umenitonesha hapo hapo.
Hapo hapo.
Hivi inasihi kweli una mume wako alafu uwe na mafiga matatu, ni sahihi kweli?
Hata sielewi tena, wamechukua mpaka wenyewe wanaume. Mimi siku moja nimekaa mpaka na vyombo vya habari, huwa tunakuwaga na mikutano kule Mabibo, TGNP, GSS. Akatokeza mtu akazungumza ile kama Wazaramo wana mila hiyo na hiyo na hiyo. Nikamwambia wenyewe tupo hatujafa, hata kama tumekufa tuko monchwari. Hatujazikwa.
Majirani huku leo niko na Bi Subira Kibiga.
Nikamwambia mafiga matatu tunayo. Lakini sio kama unavyofikiri wewe na unavyofanya wewe kwamba awe na muuza genge, awe na mumewe, awe na muuza bucha.
awe na muuza bucha.
Basi atamaliza. Sasa hilo kwanza akishaolewa huyo Mzaramo mwenyewe huwa akatoka kuolewa. Hana anapotoka. Hakuna mtu mjinga kama Mzaramo. Ana ile ndoa inalindwa. Umenielewa?
Nakuelewa Bi Subira.
Mpaka wewe unapata kuzaa bado we mjinga, uruhusiwi kwenda ovyo ovyo. Sasa huyu mwanamume watatu unampata wapi?
Ndio hapo mimi nashangaa.
Tuna maana kwamba ile figa la kwanza ni mumeo.
Fafanua Bi Subira. Figa la kwanza ni mumeo.
Ni mumeo. Figa la pili akiba.
Akiba.
Akiba. Zamani tunachekecha hivi, tuna michele kama hiyo. Tunapeta. Tukipeta mchele kama huu unatoa chenga.
Chenga.
Chenga zinawekwa kando. Zamani unga tunachekecha.
Naam, naam.
Unachekecha.
Na chekecha ipo.
Chenga Nimeiona.
Chekecha ile pale Bi Subira umeiona? Ile pale, ile pale.
Hii hapa.
Nani Zakaria, njoo, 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 njoo mpe Bi Subira.
Chekeche lipo. Unachekecha chenga unaweka pembeni.
Unaweka pembeni, ndo akiba.
Ndo akiba.
Figa la pili hilo.
La pili hilo. Unatoka nje kule, kuna kibustani bustani. Umepanda matembele, umepanda vijani vya kunde.
Vimchicha, Figa la tatu hilo.
Umeona? Figa la tatu. Sasa hizo ndo hizo figa la tatu. Figa la pili hilo.
Figa la tatu ni ile kusema kwamba haya, mimi mke wangu basi naondoka, hicho hapo kacha 2000 au 1000. Zamani tunapikia sana kuni na mikaa.
Ndio.
Kwa hiyo unatafuta tafuta vifuu mle, kile kihela unakiweka kwenye kibubu. Umeniambia?
Ndio figa la tatu. Ile hela ya mkaa ambayo umeachiwa, wewe unatafuta zako kuni.
Na ueleza ukweli ulio. Kila mwenye shaka leo ndio leo.
Halo. Leo ndio leo.
Mapenzi kupata uso njia nayo, wajipa mashaka wayatafutayo, kama huyajui uliza wenzio.
Jamani, niko na Bi Subira Kibiga leo. Leo hapa leo pametaradadi. Mpenda sifa.
Jipeleleze, usiulize, usitafute mbaya ujue wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Usije ukavamiwa bure na Wazaramo wenyewe unavyowasema vibaya, alafu kutafuta mbaya nani, kumbe mdomo wako na mambo unayachukua.
Ni kweli eti mdomo wako kumbe. Sasa wanawake wa leo sasa hivi wanaweza kumsaidia mumewe kweli? Yaani mume amekwama, wewe una kibubu chako, unaweza ukatoa ukampa mumeo?
Wale mimi nafikiri asilimia ndogo sana.
Asilimia ndogo.
Asilimia ndogo katika hizo ndoa zenye heshima yake na adabu yake unaweza ukayapata hayo, lakini hawa wanaume wenyewe sasa hivi asilimia kubwa kama 85 hawachukuliki wala bebeki. Kauze shamba kwenu Somangira la mamako na babako, alafu mpe mume wangu tuendelee maisha maisha magumu, ndio utamkuta harudi wala umuelewi yuko wapi. Kwa taarifa zao watanisamehe.
Bi Subira leo anayatupa maneno jamani. Bi Subira, kwa maana hii sasa, kwa muktadha huu, turejee kwenye jando na unyago.
Turejee, lakini sio kama vile tunavyoambiwa kwamba tukiambiwa ukeketaji mbaya basi tuache.
Turejee. Sio kwenye ukeketaji. Tunazungumzia masuala haya haya ya ndoa, watoto wakaambiwe, wakafunzwe.
Nimekupa mfano. Nimekupa mfano kukeketa sisi tunakataza. Sasa tutumie mbinu gani ya mbadala ili watu wafurahi?
Tunakataza. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umeona? Sasa na sisi unyago wetu tumeshaanza kurudi. Kwa sababu unyago zamani lazima watu walikwe wengi, alafu tena uwekwe ndani, alafu tena ukatolewe hadharani, uwekwe bila nguo kama hivi nilivyokaa mimi, alafu hapo ndo aje Manyikanga na masomo na nini wakufahamishe. Umeona? Sasa tusirudi hivyo.
Ni kweli.
Tuvae tu nguo zetu, na tumeshaanza kurudi, tunakaa uani na majirani zako na wazazi wenzio. Jamani, nimeshalea mpaka hapa, tunakuja kukumbushana, tunamkumbusha na yule mtoto kwa kumwandaa kwenda kwa mumewe.
Tunaambizana. Asante.
Ndio unyago wenyewe.
Bi Subira, kwa sababu tuko haraka haraka kidogo. Watoto wa sasa hivi kupika si tuseme hawajui wala hawapendi. Waume zao wanapenda kula. Tunalizungumziaje hili? Maana yake wanaume wanapenda kula, ila watoto wetu kupika hawajui.
Hawajui.
Tunalizungumzia, tuliwekaje hili?
Turudi kwa wazazi, kwa sababu ile sio ndoto nyota koto ikaanguka au mwezi ukaandama usa mfungo 10. Hapana, turudi kwa wazazi. Kwa nini hawa watoto hawajui kupika? Umeona, kampeleka boarding miaka 25.
Yeah. Asante Bi Subira. Nilikuwa napataka hapo hapo. Nilikuwa napataka hapo hapo.
Ndio hapo.
Hapo hapo Bi Subira, angalia kamera hiyo hapo.
Asante.
Kampeleka mtoto?
Kampeleka mtoto boarding miaka 20 au miaka 15. Anarudi nyumbani pia bado anamhurumia. Atapelekwa tuition, atapelekwa. Mtoto yule kashakuwa mvivu. Sasa kirudi pale kukalia kibao hichi, bwana unataka nini?
Chambuzi.
Leo nataka wewe utulie kwa makini.
Nipe nikupe hiyo. Hawawezi.
Hakuna. Mpe hiyo nazi kama kukimbia hapa.
Ni kweli.
Watakushtukia chini japo ngazi kubwa. Maana yake anavyoikuna kama ana ugomvi naye.
Kagwaride la Vietnam. Da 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 da.
Hapo sasa. Sasa wewe unakimbia unaambiwa vipi DRC mia huku hapana. Nazi nakunwa.
Kumbe mtu anakuna nazi.
Nazi hii unatazama tangu msichana. Unakunaje nazi namna hivi? Umewekaje mbuzi? Namna gani umekaa? Sisi mpaka mwendo ulikuwa unatizamwa.
Ni kweli.
Leo angalia unavyopigwa kikumbo. Halafu atakutazama kama mtu mzima kabisa bila shikio. Mimi nataka shika mwako kwa toshaniumiza.
Ni kweli.
Umeona mpaka kwenda wajuu, sisi tunafundishwa mpaka kwenda wakati huo.
Mpaka kuondoka.
Alafu wanawake wakupendeza.
Ni kweli, ni kweli.
Ukiitwa mwanamke mwanamke kweli.
Ni kweli.
Unajua kupeleka jicho kwa pembeni, unajua kuona aibu kainama chini, unajua kukaa yule namtaka lakini nashindwa kumwambia.
Be?
Lakini sasa hivi anakutolea macho.
Yaani yule namtaka nashindwa kumwambia.
Na sisi tunataka eti tunashindwa kuambia, basi kuna macho yake kumwangalia. Mbele akiona huyu na huyu naye kwa dalili na hapa naweza nikaingia, maana naona kama mvuto kidogo.
Majirani huku niko na Bi Subira leo, niko na Bi Subira. Kwa hiyo Bi Subira hii ya kuwapeleka watoto boarding kuanzia wenyewe unasema hiyo ndio kindergarten sijui vidudu hiyo mpaka anamaliza chuo yuko huko, ni athari nayo.
Athari kubwa.
Tena wewe ukitaka kufaidi sasa waje likizo. Pengine jirani yako ndo watoto wao wamekuja likizo, hiyo nyumba kutahama mpaka waondoke likizo, kichefuchefu kitupu. Ufagio hajui unashikwaje.
Haki ya Mungu Bi Subira.
Anafagia wapi? Ule yani hajui kitu chochote, anachojua yeye simu achezee chezee, atafute WhatsApp na mabalaa yake basi. Hatuwazuii hivyo, wala hatuwazuii wazazi kuwapeleka watoto boarding.
Hatuwazuii.
Lakini bado hata wale wanaokwenda Ulaya na watoto wao wakazalia kule, lakini unakuta wengine wastaarabu bado anamfundisha mila na desturi yake ya Kitanzania.
Ni kweli kuna nasi.
Kwa hiyo akija shikamoo anaijua, akija kukuna nazi anajua, kwa sababu bado mila yake anaiendeleza.
Ni kweli.
Lakini wao akipata kidogo tu basi mtoto nitakamsahau, anamsahau shule. Akienda kwa Ulaya ndo kabisa, akirudi hana kitu chochote anachokifahamu. Na hawa wanaume kadhalika, baba moja mama moja, waonana wakutana.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu ungekuwa wanajua wangekuwa wanatia mashaka. Mke wangu umepika leo, anafanya Jumapili asitembee, amwangalie mke atapika au ataenda kununua kwa mantilie.
Ni kweli, ni kweli. Na zinaenda kununuliwa, vinaletwa ndani, vinawekwa kwenye hotpot, mme anajua mke hajui.
Sasa yeye hajui, ndo hataki mke. Wewe angalia mpaka kutembea hawajui mtu na mkewe, kuvaa hawajui mtu na mkewe.
Ni kweli, hawajui mtu na mkewe, ni kweli.
Wewe unavaa jezi ya Yanga unakwenda kwa shangazi yake kutembea siku ya Jumapili au Jumamosi. Leo tunaenda kwa shangazi mke wangu au mume wangu, unavaa jezi ya Yanga, unavaa jezi ya Simba.
Be.
Una huu. Kama si ushamba kitu gani?
Aihu ni ushamba kumbe Bi Subira.
Ushamba mengi sana tu.
Kuna mavazi kumbe ya kwenda kule.
Hebu vaa na wenzio nao wakupende, baba nani yule, mkewe yule.
Bi Subira anafunguka.
Lakini wewe mke kavaa ya Simba, mume kavaa ya Yanga, si mnaonekana mnakwenda Mkapa?
Wewe umevaa Yanga. Ni kweli. Da. Bi Subira ana maneno jamani. Bi Subira, tumalizie la mwisho manake binti anataka je akae hapa.
Naam.
Tunaenda haraka haraka.
Ndio.
Bi Subira, hivi vazi la kanga jioni kwa mwanamke kumvalia mumewe linaleta ladha gani au chachu gani?
Lile linaita ladha, ndio nakwambia katika yale kiashiria.
Kiashiria.
Kiashiria. Kwanza ukiashiria pengine ulikuwa katika hedhi, umemaliza, ushakoga, kanga yako na udi kama hivi ushafutia, ushafukiza, alafu umevaa kanga yako ile, na kanga yenyewe sio ile kwamba ya nani, kanga ile kubwa, maana haijulikani ndefu wala haijulikani fupi.
Naam. Hizi kanga za sasa hivi, hizi za sasa hivi kubwa hapana, hapana.
Unavaa kanga yako kama hivyo, ala kumbe.
Au mwembe tayari.
Mwembe tayari au chezea ukachezee pesa, usinichezee mimi binadamu utaniweza.
Au ni zako zabibu kula taratibu.
Ndio unaivaa ule.
Mume anasoma pale.
Mume pale anasoma na wewe unaona kwamba na shepu yako iko namna gani inapendeza, umeingia ndani umetoka nje, unaashiria hiyo leo hapa kitanda hakitoshi.
Be. Abe.
Lakini sasa sivyo, unakuwa hajui hata hiyo kanga yenyewe. Kwanza ananunua hiyo kanga, hiyo kanga yenyewe hanunui.
Hawajui ni kweli.
Wala hajui, akinunua labda ni atajifutia mwili wake. Wapi na wapi, hawajui maana.
Anajifutia maji.
Kama nilivyosema, turudi kwenye unyago kama wanautaka.
Ni kweli.
Unyago hawautaki
Hawautaki, lakini kule kuna maana Bi Subira.
kabisa. Kwa nini tusirudi?
Alafu kuna tatizo lingine tuongee la mwisho ili. Kuna tatizo lingine, watoto wa kike sasa hivi wanalalamika, wanasema watoto wa kiume wengi hawajui.
Hawajui watoto wa kiume.
Hawajui nipe nikupe, hawajui.
Aha, sasa inakuwaje mpaka anakuwa hajui?
Ndio hivyo, ndio nimelileta kwako. Nikasema Bi Subira anakuja ili nitampa watoto wa kiume nao wapelekwe kule kwenye jando na unyago.
Wao ni haki yao kabisa, kwa sababu wakati huo mwana anapelekwa ndani, mtoto wa kiume anakimbia, hajui akafanye nini.
Ni kweli.
Unaona? Lakini tulikuwa tunawapeleka kwa wazee wao wa babu zao, wanakaa nao mpaka dakika ya mwisho. Ukifika pale usione oga. Sasa yule kishindwa kumwingilia bikira mtoto, babu anakuja kusimama, bibi anakuja kusimama, unashindwa nini? Haya, nenda kwa nakaa mlangoni, anamhangaikia mpaka anafanya hivi na vile. Kwani wanashindwa wanaume wengine wanakuwa waoga, lakini asilimia kidogo.
Ni kweli.
Sasa hivi ndio mpururu kampururu, anakuambia mtaa Kongo, gesti ya karibu iko wapi?
Asilimia kidogo.
Basi kama rumba kama mchakacha kama nini hapa. Sasa utapewa, hakuna kinachonoga.
Hakuna Bi Subira.
Ndoa ni raha dada kabisa.
Ni kweli, ni kweli Bi Subira.
Yani unakuta wewe ukijisikia ndoa unajisikia hasa, lakini wanaifuja sasa hivi ndoa na haina ladha.
Unajisikia. Haina raha, haina ladha.
Unaona hata watoto wenyewe sasa hivi wanaozaliwa kidogo hawana, wako kama wagonjwa fahamu, wana mpaka imezuka hii afya ya akili.
Watoto wa sasa hivi.
Kwani vipi? Si kutokana tangu ndani ya mimba tunavyowabeba.
Ni kweli.
Sasa sisi watoto wa afya ya akili, sisi tumezaliwa kwenye afya kabisa.
Ni kweli kabisa kabisa.
Afya ya akili inakuja kutokana na wao, kwa sababu kama sisi imani yetu tangu unataka kumwingilia unakuja na dua, unakuja na kumnyenyekea, unakuja na tafadhali na kubembeleza mpaka babu yake anamwona bibi yake, wanazungumza vizuri pale panatokea shukurani, mnamfukuza shetani.
Na kubembeleza, kutadhalali. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa hivi huyu kalewa na huyu akalewa, basi ndio hivyo prumpa, ibilisi iko hapo na yeye kaingiza vitu vyake, basi ana mimba, akaenda na mimba anakutana na haki za wanawake. Haya, umekuja kupima na mimba.
Alete kadi shilingi 45. Wewe ulipima na kadi shilingi 45?
Mm. Hapana, hapana.
Ulipima na kadi 50?
Hapana, hapana.
Anakubembeleza nesi, umekuja alete hivi na hivi na hivi.
Mm.
Umepata mimba nyingine kwa ghafla tu, labda ile haraka hukujua, maskini ya Mungu, unabembelezwa na manesi, umepata bahati usifanye tena, kaa hivi na hivi.
Mm. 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 Eh. Eh.
Leo nakwambia wewe unageuza hapa polisi, unachambwa wewe. Vizuri sana jamani, mimi nilichokifanya kile na watu walifanya. Mbona wewe dada unanichamba?
Eh. Bahati mbaya.
Sasa bahati mbaya kwa na yule jambo huwezi kulikwepa kwa sababu yule akichoka pumzi zake ndio pale, akiudhiwa ndio pale.
Ni kweli. Eh. Ni kweli. Pumzi zake ndo pale maliwaza.
Mahaba nikupe nini, kwangu mimi masikini, nikuone raha gani, hali yangu ta.
Eh. Bi Subira. Bi Subira.
Naitwa Bi Subira Mtakasifu almaarufu.
Nataka tuage, nataka wewe uage.
Ndo naaga sasa hivi.
Nataka uage Bi Subira, wanakupata wapi? Namba zako za simu ni ngapi? Labda una mtu ana shughuli yake anataka kualike, anakupata vipi? Bi Subira jimwage pale.
Mimi napatikana Kigamboni, Dar es Salaam. Jiji la mahaba, jiji la mapenzi, jiji la biashara, jiji la karaha, jiji kichefuchefu.
Mm.
Kigamboni kunaitwa Mtaa Tamu huyo.
Mm.
Ukipanda la mikadi ya Aziza msikitini umenipata.
Naam.
Lakini nasema karibuni.
Mm.
Namba za simu kusema kweli sizitaki.
Hutaki, wanakusumbua eh?
Hapana, kwa sababu watanisumbua wengi, watataka kunioa.
Be?
Sasa nafasi ya ndoa hapa haipo.
Ah, ipo Bi Subira.
Haipo hapa.
Haya.
Wengi atanitaka ushoga. Sasa na ushoga hapa nafasi sina, kwa sababu sina cha kumtunza ndoa hapa.
Huna, zimejaa, ni kweli. Huna cha kumtunza eh.
Kwa sababu mlango nimeshafunga.
Umeshafunga eh.
Waliokuwepo ndani ndio hao, waliotoka nje kwa herini, tutaonana tukijaliwa.
Hao hao. Watajua wenyewe.
Nasema ndio hivyo. Kwa hiyo karibuni sana, mimi napatikana Kigamboni.
Eh. Mm.
Waje tu, wanataka urafiki, wanataka ushoga.
Eh. Mimi nitawaleta.
Lakini kwa kuleta kwa kama uchumba ule wa zamani, huyu unatoka wapi nani?
Eh.
Kuna mafisadi sasa hivi, fitina mbaya.
Eh.
Hebu sikieni, wala hana haya, wala hana haya hata kidogo imani.
Haya.
Atakuja na ufitina bibi yangu. Yule naye kenda Global.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hivi nani?
Mm.
Wewe uliendaje, mimi nishindeje?
Nashangaa.
Na asante sana.
Bisubiri, Bisubira bugaga, Bi Subira aga.
Nashukuru. Bye bye jamani.